Karibuni sana tujifunze Kiswahili na leo, somo la leo linahusu viwakilishi. Viwakilishi ni maneno yanayowakilisha nomino katika muktadha mbalimbali. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema viwakilishi ni maneno au viambishi vinavyosimama badala ya nomino. Mara nyingi hufanya kazi ya jina katika sentensi. Hivyo basi kuna aina mbalimbali ya viwakilishi. Navyo ni viwakilishi vya nafsi, viwakilishi vionyeshi, viwakilishi vimilikishi, viwakilishi vya sifa, viwakilishi vya pekee, viwakilishi vya idadi, viwakilishi vya ngeli, viwakilishi vya a unganifu, viwakilishi viulizi, viwakilishi virejeshi na mwisho viwakilishi visisitizi. Hivyo basi nitaanza na viwakilishi vya nafsi. Navyo ni vya aina mbili, kuna nafsi huru na nafsi tegemezi. Vya nafsi huru ni vile vinavyotumiwa kuonyesha umoja na wingi wa nafsi tatu za viumbe hai katika ngeli ya awa. Katika nafsi ya kwanza umoja, tunatumia viambishi kama vile mimi, wingi tunatumia sisi. Katika nafsi ya pili, wewe katika umoja na wao katika wingi. Katika nafsi ya tatu, yeye umoja na nyinyi wingi. Nafsi tegemezi ni viambishi ngeli vya awa ambavyo huambatanishwa na vitenzi. Pia huitwa nafsi ambata. Ni kwa sababu huambishwa kwenye vitenzi. Navyo ni katika nafsi ya kwanza ni kiambishi ni hutumika umoja na tu wingi. Nafsi ya pili kiambishi u hutumika umoja na m wingi. Nafsi ya tatu kiambishi a hutumika umoja na wa wingi. Mfano katika sentensi, mimi ninasoma. Mimi ninasoma. Ni katika neno ninasoma ni kiambishi cha nafsi tegemezi. Katika wingi itakuwa sisi tunasoma. Tu katika neno tunasoma hapa pia ni kiambishi tegemezi katika nafsi ya kwanza wingi. Pili, aina ya pili ya kiwakilishi ni viwakilishi vimilikishi. Hivi navyo huonyesha umilikaji wa nomino. Mfano, wangu amerudi. Aweza kuwa ni mwanafunzi wangu amerudi, mwalimu wangu amerudi, au mtoto wangu amerudi. Wake amesafiri, wao ameenda. Wangu, wake na wao ni viwakilishi vimilikishi. Huonyesha ni nini nomino inamiliki. Aina nyingine, viwakilishi viulizi. Haya ni maswali yanayowakilisha nomino. Mfano, nani amewasili? Ni yupi aliyechapwa? Nani na yupi ni aina ya viwakilishi viulizi. Aina nyingine ni viwakilishi vya idadi. Hivi hutaja idadi ya nomino, mara nyingi hurejelea idadi halisi na idadi kamili, yakichukua nafasi ya nomino na kuwa kiwakilishi. Mifano katika sentensi, mmoja ni wangu. Mmoja ni wangu. Mmoja katika sentensi hii hurejelea idadi kamili au halisi. Wengi watazawadiwa, chache zilioshwa. Wengi na chache zimerejelea idadi jumla. Viwakilishi vionyeshi pia ni mfano mwingine, huonyesha umbali au ukaribu uliko aina ya vitu. Samahani, huonyesha umbali au karibu uliko baina ya vitu viwili au zaidi. Mfano katika sentensi, yule ni babake, huo unatisha, haya yatachemshwa. Yule ni babake imeonyesha umbali huo, mbali kidogo, haya karibu. Aina nyingine ni viwakilishi visisitizi. Kionyeshi hurudiwa ili kuleta msisitizo. Mifano, wawa hawa. Waweza kuwa ni wanafunzi wawa hawa.
Watoto wawa hawa. Mfano mwingine yuyu huyu. Yuyu na wawa ni mfano ya viwakilishi visisitizi ambavyo huleta dhana ya msisitizo. Aina nyingine ni viwakilishi vya a unganifu, huundwa kwa matumizi ya kihusishi a unganifu ili kusimamia nomino. Mfano katika sentensi, watano amefukuzwa. Watano amefukuzwa. Aweza kuwa ni mwanafunzi watano amefukuzwa, au mtoto watano amefukuzwa, au mzazi watano amefukuzwa. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi vya sifa, huwakilisha tabia ya nomino. Hapa vivumishi vya sifa vinavyotumika kuwakilisha nomino hubadilika na kuwa kiwakilishi. Mifano, mzuri ametuzwa. Aweza kuwa ni mwalimu mzuri ametuzwa, mwanafunzi mzuri ametuzwa. Mrembo alichaguliwa. Aweza kuwa ni binti mrembo aliyechaguliwa. Aina nyingine ni viwakilishi virejeshi, navyo hutokea pale ambapo amba inasimama badala ya nomino. Mifano katika sentensi, ambacho hakipendezi. Chaweza kuwa ni chakula, chakula kimepikwa na hakipendezi. Ambaye ameuawa. Aweza kuwa ni mwizi au jina la mtu Yohana na kadhalika. Aina nyingine ni viwakilishi vya pekee, ni kama vile ote, enye, enyewe, ingine na ingineo. Mifano katika sentensi, wote walale, mwenye kuomba ni yeye, zenye zenyewe zimeraruka na kadhalika. Mfano wa mwisho wa viwakilishi ni viwakilishi vya ngeli, huwakilisha na kuambatanishwa nomino katika maneno ya vitenzi au fungutenzi vinavyoongezwa katika vitenzi. Mifano katika sentensi, wanafunzi wanaimba darasani. Kiambishi wa katika neno wanaimba hapa kimetumika kama kiwakilishi cha ngeli